Nimeona mijadala imekuwa ni mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kitendo cha msanii Diamond Platnumz kushindwa kuhudhuria kwenye mazishi ya aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM na Clouds Media aitwaye GARDNER G Habash. Kila mtu anaongea la kwake kwenye mitandao ya kijamii. Wapo ambao wanamtetea, lakini pia kuna wengine wanamlaumu na kumkosoa kwa kitendo cha Diamond Platnumz kushindwa kuhudhuria kwenye mazishi hayo, kwa sababu tumeona wasanii wakubwa kama Alikiba alihudhuria nyumbani kwake na alisaini kile kitabu cha waombolezaji, lakini pia Harmonize alienda nyumbani kwake na kumwaga Leaders pia alienda, na wasanii wengine kibao. Lakini Diamond Platnumz yupo nchini, lakini ameshindwa kuhudhuria kwenye mazishi ya GARDNER G Habash. Sasa ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Je, wanaomkosoa kwa nini wanamkosoa na wanaomtetea kwa nini wanamtetea? Lakini kabla sijaendelea, nataka nikupe mchongo huu hapa kwamba kwa sasa tunapewa nguvu na kampuni ya kubeti, yani kampuni ya kubashiri inayoitwa Helabet. Kwa hiyo kama unataka mkwanja wa chapchap, basi nakushauri ubeti na Helabet. Cha kufanya wewe ni kutembelea www.helabet.co.tz. Nenda pale, weka mkeka wako vizuri kabisa, alafu kunja nne, kaa kibosi ukisubiria mkwanja uingie kwenye mfuko wako. Huku pesa ni chapchap, yani ukibeti vizuri kabisa, basi kaa kibosi kunja nne ukisubiria mkwanja kukufata wewe. Narudia kukuambia kwamba huku mambo ni bulbul, beti na Helabet, utanishukuru baadaye. Sawa, tuendelee na stori yetu ambayo imezua gumzo kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Media ya Clouds imepata pigo kubwa kinoma noma kwa kumpoteza mtangazaji nguli ambaye alikuwa ni bingwa kinoma noma kwenye kufanya matangazo, lakini pia kwenye utangazaji, hususan kipindi cha jioni kinachoitwa Jahazi. GARDNER G Habash alifariki akiwa hospitalini na stori hii iliwahuzunisha watu wengi kinoma noma. Sasa turudi kwenye upande ambao tunauzungumzia kwa wasanii waliohudhuria kwenye mazishi ya GARDNER G Habash. Tumeshuhudia ni wengi mno, kila mtu kwa wakati wake, lakini Diamond Platnumz ametajwa sana kwa sababu zamani alisapotiwa sana na Clouds, lakini pia ni msanii nguli na msanii namba moja kwa hapa Afrika Mashariki kama anavyotajwa na watu wengi. Kwa hiyo kitendo cha kutoonekana kwenye msiba wa mwandishi wa habari mkubwa kama yule kimewafanya watu wengi sana wajiulize ni kipi ambacho kimetokea. Lakini kila mtu ameongea la kwake na zilipatikana pande mbili ambazo zimemtetea, lakini pia wengine walimkosoa kwa kitendo ambacho amekifanya. Waliomkosoa waliona sio ungwana kwa sababu GARDNER G Habash ni mtangazaji mkubwa, lakini pia amesaidia vijana wengi sana kwenye muziki. Kwa hiyo Diamond Platnumz angeonekana ingekuwa ni poa tu kama Alikiba na Harmonize na wasanii wengine walivyoenda kwenye mazishi hayo. Lakini wengine walimtetea na kusema kwamba huenda alikuwa na majukumu mengine, lakini pia labda anasubiria mazishi yaishe ili aweze kwenda nyumbani akatoe pole zake kama alivyokuwa akifanya kwenye baadhi ya misiba ambayo imetokea. Yani sio lazima sana aende kwenye mazishi kumwaga, lakini anaweza kwenda kutoa pole kwa wanafamilia mara baada ya mazishi kumalizika. Kila mtu ameongea la kwake, lakini kuna wengine wamesema kwamba mbona mmemwona Diamond Platnumz tu peke yake na kuna wasanii wengi tu hawajaenda kwenye hilo tukio. Lakini najua kabisa kwamba ili gumzo limekuwa ni kubwa kwa sababu Diamond Platnumz kwa sasa ni mwanamuziki ambaye anatazamwa na kila mtu kwenye kila ambacho anakifanya. Sasa mimi nataka wewe uandike maoni yako hapo chini ya comment, uniambie kwa kitendo cha msanii Diamond Platnumz kutoonekana nyumbani kwa GARDNER G Habash, kutoonekana pale kwenye viwanja vya Leaders kwenye kuuaga mwili, lakini pia kutoonekana nyumbani kwake kule Kilimanjaro kwenye kuuaga mwili mara ya mwisho na kupumzisha kaburini, kote huko hajaonekana. Kitendo hicho wewe umekichukuliaje? Na je, Diamond Platnumz amekosea? Na kwa nini amekosea? Je, alikuwa yupo sahihi kwa upande mwingine? Na uniambie kwa nini yupo sahihi. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Kabla sija sign out, na kukumbusha tena kwamba kwa sasa tunapewa nguvu na kampuni ya kubashiri inayoitwa Helabet. Helabet ni kampuni ambayo inafanya vizuri kinoma noma kwa sasa Afrika Mashariki, huku mkwanja ni nje nje. Kwa hiyo kama unahitaji mkwanja wa chapchap na kushauri beti na Helabet. Cha kufanya wewe ni kutembelea www.helabet.co.tz. Nenda pale, weka mkeka wako, alafu kaa kibosi tena kunja nne kabisa, ukisubiria mkwanja uweze kuingia mfukoni kwako. Helabet hawana longolongo, ukipatia tu mkeka wako vizuri, pesa yako inaingia chap chap kwenye mfuko wako. Huku mambo ni bulbul, beti na Helabet, utanishukuru baadaye. Sawa, mimi ni Timothy Mr. Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.